Kuanzia mwezi wa tatu nilikuwa naingia maombi kwa ajili ya kijana wangu. Yeye ni baharia, yuko kwenye mambo ya melimeli, na mpaka Jumatano ya wiki hii tulikuja kwenye maombi hapa ya kusifu na kuabudu, tulishinda hapa kanisani. Kwa kweli kila maombi naomba lazima niingize jina lake. Pia mpaka na picha nilibeba nikaleta hapa kwa mtumishi. Nakumbuka ameniombea na zile picha nikarudi nazo. Siku ya Ijumaa nimekuja kwenye ibada, nimeomba pia ni vile vile, napeleka maombi yangu na picha yake nilikuja nayo nikaiombea, nikarudi. Na siku ile tulitoka mapema kwa ajili ya hali ya hewa hii. Kumbe katika hali ya hewa hii yule bwana waliambiwa waende safari kuondoka na boti zao. Yule bwana sasa katika maombi naona ameguswa, akawa anasema mimi sitasafiri. Wenzake walimng'ang'ania sana, walimlazimisha sana, lakini yeye alikataa kuondoka. Wenzake wakaondoka. Ilipofika majira ya saa 8 akapata taarifa kama ile boti waliosafiria imezama na wale watu wanapata shida kuogelea sasa. Kwa ile chombo kile kimezama chini kabisa, kijaonekana mpaka asubuhi ya jana Jumamosi ndio wale watu wakapata huduma ya kuokolewa. Kwa hiyo wamehifadhiwa kwenye kisiwa gani, sijui alisema ndio wako huko. Sasa mimi nikawa na roho ya kutapatapa, huyu mtu mbona sijafanya naye mawasiliano, si hapo nimewasiliana ndio akanipa taarifa hizi. Kama mimi nilishindwa kwenda siku hiyo ya Ijumaa, wenzangu waliondoka wamepata ajali hiyo. Yaani mimi aliponiambia umepata ajali, yaani huu mwili wote ulianza kuwasha na kuchoma choma kabisa. Mpaka nikasema kuna nini? Yaani mwili unaniwasha unachoma choma. Nikamuomba Mungu. Kila nikiongea naye sielewa, nikatafuta mtu nikamtumia message, hebu nieleze, wamepona wamekufa, ulikwenda na wewe upo kweli, ni wewe unayeongea au sio? Akasema kwenye message akajibu, ni mimi ninayeongea, waliokwenda wenzangu na wamezama, lakini ni kwa taarifa za kazi zetu, hata kama kuna mtu amekufa hawawezi wakakupa taarifa fulani na fulani amekufa, wanakwambia wote tumepona, labda tuangalie baadaye, nitakupa majibu. Sawa, mimi nikakata simu nikaacha. Ila kesho asubuhi sisi bosi amesema tufunge safari, tutumie njia hii ya huku Rufiji kwenye mikondo ili tuende kwenye sehemu ya tukio. Wanasema labda maji yakitoka huenda tunaweza tukakiona kile chombo. Mimi nikamwambia usiende, usiende, baki, usilazimishe kwenda, lazima mtaambiwa mkazamie. Sasa huwezi kujua tena huko kitu gani unakumbana nacho. Akanijibu tu haraka haraka, siende, akakata simu.